158.
Wewe utachukua moja hapo basi.
Oh, okay. Huo utakuwa wa mwisho eh? Umwendo gani nyumbani? Umwendo kwa pamoja twende. Umwendo gani nyumbani? Hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo tu. That is a moving song eh? Hiyo ni wimbo inatembea. Sasa kama wewe uko nyuma utaachwa. Umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu. Umwendo gani nyumbani. Ala, ningekuwa naimbisha hivi hapa ningekuwa umetoroka. Eh? Umwendo gani nyumbani. Kwa pamoja twende.
Umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu.
Hapo tu, hapo tu. Nyinyi ndio mnanidrag eh? Nafaa muende na speed yangu. Umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu. Haya, ningependa kila mtu afanye hivi mkono hivi. Yeah? Anataka uiswing hivi kidogo. Yeah? Umwendo gani nyumbani? Eh? Hiyo speed eh? Sasa ukiona unaimba nini na hiyo speed iko ukiona hiyo speed na kuacha ujue uko nyuma. Umwendo. Haya, pamoja twende hiyo speed kidogo. Hiyo mkono yako nataka kuona. Haya, nataka hiyo mkono iswing kidogo. Umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu. Haya, nataka tuanze kwa pamoja, sawa? Tukiswing hiyo mkono, haya? Kwa pamoja twende. Umwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu. Usiku sasa waisha, machweo karibu. Usihuzunike tena,
bali ulemee mwendo, hata ushike ufalme ule mwangani juu.
Haya basi twende.
Na tena niliuliza, nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimika, milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu zasonga, na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Nikamuuliza shujaa, hivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo yaisha.
Usihuzu.
Usihuzunike tena, kazi ifanywe kwa moyo, tumeahidi watunu tuishapo shida. Sio mbali na nyumbani, vikarata mjiani, na tupoza roho nalo lafuta machozi.
Unaona, na hiyo speed at least ina encourage mtu. Unaweza kuwa unaimbia mtu encouraging song, lakini kumbe ndio unamgonga zaidi, eh? Unafaa kumencourage. Eh? Ni wimbo a moving song. I think na tumalizie hapo. Okay, sawa.
Okay. Sasa imefanyika nini wakati?
Eh?
Uko nafanya? Kwani unatumia nini?
Okay, asante sana wanakorista wetu. Kwa hakika pasipo kupoteza muda, nitachukua tu fursa hii kumkaribisha mwalimu wetu wa afya. Popote ulipo mwalimu wa afya, tafadhali kuja utuelekeze. Sasa ni saa 8 inaelekea na nusu. Karibu sana mwalimu, uwanja ni wako. Nafikiri dakika kama ngapi hivi? 1 hour. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Ni wangapi wako na furaha? Haya, tunamshukuru Mungu kwa umbali huu ametuleta katika mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya kuwa na makambi kama haya. Natumai kwa hizi siku ambazo zimeweza kupita tumefurahia na mafundisho ambayo yamekuwa yakiendelea, ama sivyo? Ni wangapi wananijua? Ni wangapi wananijua? Oh, sawa. Kumbe ni wajaje. Mimi kwa majina naitwa Obadia. Obadia Momanyi, nyumbani ni kule Keumbu, sehemu za Kisii. So nilianza safari jana na nilifika hapa asubuhi. So natumai katika huu muda ambao tuko nao tutaendelea kujifundisha katika kipindi cha afya kwa ajili ya kuwa na afya mzuri, si ndivyo? Ni wangapi hawahitaji wakuwe na afya mzuri? Kila mmoja anataka akuwe na afya mzuri, na afya mzuri. Na huo ndio ujumbe ambao tunautangaza kama sisi wana matengenezo. Tumepewa kwa ajili ya kupeperusha katika ulimwengu wote, ili watu wajue ya kwamba ujumbe wa afya ni ujumbe ambao unatusaidia kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na tusipozingatia hilo, hakika tutakuwa wagonjwa na hatutaweza kumwabudu Mungu jinsi inavyostahili. Kwa hivyo tutaweza kupata ombi, tuombe ndiposa tuanze katika kipindi chetu cha afya. Tutapiga dua kwa ajili ya kuanza katika kipindi chetu. Mtakatifu na Mungu wetu uishiye mahala pa juu, tena ni wakati mwingine mwema tumekuja mbele zako kwa njia ya unyenyekevu ili tujifundishe kutoka kwa Biblia yako takatifu kuhusiana na miili yetu na jinsi ambavyo tunaweza itunza kwa ajili ya kuwa na afya mzuri, ndiposa tuweze kukutolea ibada ambayo inakupendeza, e Mfalme. Sasa tunapoanza katika kipindi chetu, tunaomba kwamba ututamalaki na utuongoze, na yale yote ambayo tutakayoenda kujifundisha yawe ya faida na manufaa kwetu sisi, na pia kwenda kusaidia wale wengine ambao wako kule nje kwa ajili ya kuwaletea afya mzuri. Sasa tunapoanza, tumejikabidhi mikononi mwako, na hili ndilo ombi letu kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wakati msomaji anapoendelea kujipanga, ndiposa tuanze kwa pamoja. Saa hii vile tumekwisha kusema ya kwamba tuko na kipindi cha afya mbele yetu, na tukianza katika andiko la waraka wa Yohana watatu, waraka watatu wa Yohana 1 mstari wake ni wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wake wa pili inasemaje?
1, 2.
Yes.
Inasema hivi:
Ehe.
Ehe, nasemaje?
Inasema hivi, inasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Ehe. Mpenzi, naam. Ehe. Kwa hivyo Biblia imesema ya kwamba mpenzi, naomba kwamba uweze kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hivyo Mungu anatuhitaji tufanye nini? Tukuwe na afya mzuri, afya mzuri.
Nzuri.
Lakini tukiangalia karne hii ya 21 tunaona kwamba watu wengi ni wagonjwa. Kwa nini? Watu wamekula vibaya vibaya kwa kutopambanua jinsi ambavyo inafanya, jinsi ambavyo Mungu aliweza kutuumba, si ndio? Si watu wamekula vibaya? Si watu wamekula vibaya? Ni kwa sababu watu hawajaelewa jinsi ambavyo mwili wetu unafanya kazi. Na leo tunaenda kuweka msingi rasmi wa kuanza kuangalia vile Mungu alituumba na vile tunapaswa kutunza miili yetu kwa ajili ya kuwa na afya nzuri. Maana saa hii tunaweza ingia tuseme ya kwamba tunataka kuangalia ugonjwa wa, for example, diabetes, lakini hatutaangalia chanzo cha kuleta huo ugonjwa wa, si lazima tuangalie chanzo ndio tuende kutatua huo ugonjwa. Kwa hivyo lazima tuanze kuangalia vile Mungu aliweza kutuumba na ni nini hichi ambacho tunapaswa kukula ndiposa tuweze kukua na afya mzuri. Na tusipofuata hivyo, ni kwamba sasa magonjwa yatafanya nini? Yatakuja juu yetu. Sasa tukiangalia hayo yote, ndiposa tuende kwa suluhisho, maana magonjwa tayari yamefanya nini? Yapo magonjwa yapo. Maana wakati Mungu alikuwa anafanya uumbaji, wakati Mungu alikuwa anafanya uumbaji, tunataka tuangalie hapo kutoka kitabu ni cha Mwanzo, Mwanzo 2 mstari wake ni wa 7. Mwanzo 2 mstari wake ni wa 7.
Inasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kama vumbi ya ardhi,
Naam. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini?
Ya ardhi.
Sasa tunaanza kuangalia vile mwanadamu anafanya nini?
Anaumbwa.
Anaumbwa. Na ndiposa tunaanza kuangalia ni nini ambacho akitumia hapo kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini? Ya ardhi. Ehe.
Inasema hivi, Bwana pumzi ya uhai,
Akampulizia puani pumzi ya nini?
Ya uhai, mtu akawa nafsi hai,
Ya uhai, akawa nafsi
nafsi hai.
Kwamba wakati Mungu alikuwa na Mungu alikuwa ngapi? Kumaanisha kwamba wakati Mungu anamuumba mwanadamu, malaika walikuwa nini? Wakishuhudia, sio? Ama hatujafika hapo tuone hiyo. Malaika walikuwa wanafanya nini? Wanashuhudia. Na tumeona raw material ambayo Mungu alitumika kwa kumuumba mwanadamu ni gani? Tuko pamoja? Yaani mavumbi ya nataka tuone kwa pamoja ili mtu asije akafanya nini? Ukipotea, ukiona mafundi wakijenga nyumba ikienda juu, si nini? Sasa si ndipo sasa sikuja kukuambia Ni nini? Unajua misingi imefanya nini?
Inaanzia
Imeharibikia. Sasa hapo katika kitabu cha Mwanzo 2:7.
inasema hivi, Bwana Mungu amfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Na Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini?
Ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai,
Akampulizia puani pumzi ya
uhai, mtu akawa nafsi hai,
mtu akawa nafsi hai.
nafsi hai,
Kumaanisha kwamba ambayo ilitumika kumuumba mwanadamu. Yes. Nisomee katika kitabu kinaitwa CD 256 paragraph 1.
CD paragraph inasema hivi, the proper
Soma pale chini.
Inasema hivi, the proper cooking of food is the most important accomplishment, especially where meat is not made principal.
Ni hiyo kweli. 256 paragraph 1.
No.
Kidogo. Paragraph 2.
256
Paragraph 2.
Inasema hivi, 56 paragraph 2.
Yes.
Hii inasema hivi, Paragraph 2 inasema, we advise you to change of living.
Naiseme.
Samahani, inasema hivi, it's the positive duty of physicians.
Hiyo sasa. Sasa soma.
It is the positive duty of physicians to educate, educate, educate.
Yes. To educate, educate.
By pen and voice.
By what?
Voice.
Sasa nahitaji kalamu. Nisaidie na kalamu. Kama iko kuna iko hapa? Asante. Hiyo. Na hapa mbele naona whiteboard. Haya. Sasa tutakuwa tunatumia kalamu na sauti, si ndio? Haya. Twende penye tulikuwa. Genesis 2 verse 7. Yes.
Mtu kama
Bwana
ya ardhi.
Sasa hapo tunaandika kitu ya kwanza, material. Na mimi mwandishi wangu si mzuri, so kama hutakuwa unaona niwie radhi. Raw material ambayo tumeona ni gani? Ni dust. Lakini pia wakati huyu mwanadamu anamuumba kwa mfano wa, si ndio? Tukienda Genesis 1 verse 26 tusome. Unajua ile andiko limekuwa likitumika kutetea. Sasa wacha tulisome.
Inasema hivi,
Mungu akasema,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tufanye mtu kwa mfano
wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu. Kwa hivyo huyu mtu kutoka kwa mavumbi. Kwa hivyo hapo tuko na si tuko na hiyo structure, si hiyo shape ndio tunaita structure, kama si hivyo tuende pamoja, nisiwaache nyuma. Ama leo wapi imekuwa tofauti eh? Haya, kwa hivyo lazima tusome kitu yenye inaitwa structure, na hii kusoma structure tuelewe, tunaisoma kwa kupitia nini?
Si anatomy? Ndio tunaelewa vile mwili ulifanya nini. Na tumeweza kuona ya kwamba wakati Mungu anamuumba mwanadamu ilikuwa siku ya ngapi? Na malaika walikuwa wamefanya nini? Kwa hivyo hawa madaktari wote ambao shuleni wanasoma anatomy, si wao walianzisha kufanya nini? Anatomy ilianza wapi? Si malaika walikuwa kule? Ama hatujashikanisha hiyo? Tuko pamoja? Haleluya. Kwa hivyo tukienda kujifundisha afya lazima tufanye nini? Tuelewe. Kwa maana ni nani ameanzisha hiyo anatomy? Ni Mungu mwenyewe. Na shetani alikuwa mmojawapo wa malaika. Kwa hivyo shetani anaelewa vile kuliko Adamu mwenyewe. Kwa maana wakati Mungu alikuwa anafanya uumbaji, malaika walikuwa wanashuhudia na shetani alikuwa mmojawapo wa malaika. Na ndio maana saa hii tuko na vita kuu kati ya wanadamu, shetani na Mungu. Maana shetani anataka afanye nini? Awaangushe wanadamu, si ndio? Ndio maana tuko na hili fundisho la afya, na tusipolielewa shetani nini? Atatuangamiza. Haleluya.
Amina.
So tukienda kuangalia hili fundisho tutaliangalia pole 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 pole.
Pole pole.
Tuko wapi? Kitabu cha Mwanzo Na hatujatoka hapo, tunaendelea kujifundisha.
Cha Mwanzo. Kujifundisha.
Sasa shetani ambaye alikuwa mmojawapo wa malaika wakishuhudia Mungu akifanya uumbaji. Sasa wacha tusikie vile anaanza katika mstari wa 3.
Hivi basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nyoka ni nani? Shetani. Na tumepata kwamba alikuwa mmojawapo wa Shetani alikuwa
mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu.
Mwerevu kuliko wanyama wote wa wapi?
Wa mwitu.
Naam.
Aliwafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Naam. Ati hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu, kumaanisha kwamba shetani naye hakuwa na uhakika. Saa hii tukiwa na jambo lolote, kama hujalizungumza kwenda kwa mtu mwingine, shetani hawezi akafanya nini? Anaweza jua. Labda uambie jirani yako. Haya, tuendelee.
Msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
matunda ya bustanini kufanya nini?
Twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani,
Lakini mti ulio katikati ya bustani,
Mungu amesema msile wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa.
Mungu amesema mtakufa, Shetani anakuja anasema hamtafanya nini?
mtakufa hakika. Hakika hamtakufa.
Si ndio? Si walikula? Si walikula?
Naam.
Walikufa? Si walikufa? Haya, sasa unajua nasikia chorus, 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 chorus. Haya, wacha tuanze na huko chini, si ndio? Hapa nimesikia wakisema walikufa. Hapa wamesema hawakukufa. Hapa mnasema aje? Na huku juu
Nawaona wazi.
Sasa nasikia walikufa, hawakukufa. Hapa wamesema walikufa. Hapa chini walisema hawakukufa.
Haya, wacha nianze vizuri. Hapa chini, kuanzia hapa kwenda chini. Adam walikufa ama wakukufa? Asante. Kuja hapa katikati. Adamu walikufa ama wakukufa? Asante. Huko juu kuanzia hapa.
Nigeuka hapa. Anasema alikufa baadaye.
Huko juu walikufa. Haya. Huko wamesema walikufa, lakini walikufa kio. Hapa wamesema walikufa, lakini walikufa baadaye.
Baadaye.
Hapa chini walisema walikufa.
Kufa.
Hawa wataongeza kama baadaye ama ni hapo hapo.
Na
Hapo hapo ama baadaye. Hawa wamesema walikufa hapo hapo hapo. Na hili fundisho si limekuwa tamu. Haya, sasa wacha tuangalie sisi tuko katika kipindi cha afya. Hata saa hii mtu akiwa mgonjwa pengine ni diabetes. Si unamwambia sukari ndio inaleta diabetes. Sio? Ama si hivyo? Lakini huyu mtu kwa hiyo sukari ambayo amekuwa akitumia, ametumia kwa miaka ngapi ndio amekuwa na huo ugonjwa? Zimeenda sana Sasa saa hii tuseme ni mimi for example nimezaliwa.
kabisa.
Tuseme kwamba sukari ndio inaleta diabetes, si ndio? Alafu kunywa sukari leo, usikie kesho niko na diabetes. Hiyo inawezekana kweli? Kwa hivyo hapa shetani anakuja anawaambia hamtakufa, lakini Mungu anawaambia mtakufa, na walikula na hawakufanya nini?
Hamtakufa, mtakufa
Hawakukufa hapo lakini walikufa.
hapo hapo, Tuko sawa sisi.
Sasa wacha niwaonyeshe vile walikufa.
Walikufa.
Ni wangapi wanataka wajue vile walikufa? Haya, sawa. So tukisoma katika kitabu cha Walawi 17 mstari wake ni wa 11.
17:11 inasema hivi: kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Uhai wa mwili u katika nini?
Damu.
Uhai wa mwili u katika nini?
Damu.
Mtu amekufa, akianza kukufa anaanza kukufia wapi? Mtu
Damu.
Na saa hii tuseme kama mtu ameanza kukufa ama ameanza kutengeneza ugonjwa katika mwili wake, ni nini kinaanza kuathirika kwanza?
Damu.
Ndio maana hospitali kupimwa, wanakuambia enda na kibuyu huko chini, leta mkojo, si ndio?
Naam.
Hivyo wanakuambia nini? Ni damu kwa wakitaka kujua kama uko na ugonjwa wanakutoa damu, si ndivyo? Kwa hivyo Adam wameanza
Kukufa
kuanzia wapi? Damu imechafuka. Halo, tuko pamoja? Damu yao imefanya nini?
Imechafuka.
Imechafuka. Na sasa baada ya Mungu kuona kwamba damu yao imechafuka, si mshahara wa dhambi ni mauti?
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Hapo hapo Mwanzo 3. Hapo hapo Mwanzo 3.
3.
Tuone dawa ambayo Mungu aliwapea ambayo itawasaidia kwa ajili ya kusafisha damu.
Damu.
Najua tulikuwa ni introduction, lakini naona tumefika kwa damu. Tulikuwa tunaweka msingi, lakini wacha tusome hiyo tu alafu tutatua. Genesis 3:18.
Inasema hivi, michongoma na miiba itakuzalia,
Naam. Michongoma na miiba itafanya nini?
Itakuzalia, utakula mboga.
Itakuza. Asante. Soma kwa Kizungu. Tuone dawa ambayo Mungu alifanya kile ambacho alikataa na damu yao imefanya nini? Imechafuka. Soma.
Inasema thorns also and thistles.
Naam. Hiyo ni gani umesoma? Hiyo ni King James. Inasema aje? Hiyo ni King James. Soma hiyo ingine tusikie nayo. Wacha tusikie huyu naye akisoma.
Inasema hivi, inasema thorns also and thistles.
Hii kwani imenikanganya kidogo. Wacha tu tuende na hiyo. Kwa hivyo hapo tunaona thorns, thistles. Si ndio? Thorns and thistles. Thistle. Ni wangapi wanajua thistle? Unajua? Hapa hakuna mtu mwenye anajua? Hapa wanajua. Wewe. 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 Nikumbushe jina lako. Huyo mwenye ameweka hiyo. Huyo. Jen. Oh. Jen, unajua thistle? Iko na miba. Stinging nettle? Hapana. Na stinging nettle tuitaje? Nani hapa katikati thorns? Kama tungekuwa na tumeweka, si ndio? Lakini iko. Haya, kesho tutaweka. So hiyo ndio dawa ya kwanza ambayo Mungu alifanya nini? Alipea wanadamu nini? Kuosha damu. Inasaidia kuosha the liver and the blood na liver. So tukitumia hiyo itatusaidia kuosha damu na liver. Lakini pointi yangu haikuwa hapo, tutakuja kesho ama siku nyingine ambayo Mungu atatujalia kwa ajili ya kutufundisha. Na katika kipindi chetu herbs of the field, si ndio? Tukisoma in the book of Psalms 104 verse 14 zinatuambia herbs, hizo mboga zinatusaidia kufanya nini? Kufanya service katika mwili wetu, kutoa uchafu. Ukiona mtu anakula vyakula ambavyo viko refined mingi sana, huu uchafu unabaki kwa mwili, unabaki kwa mwili. Kwa hivyo ile fiber ambayo iko kwa mboga inasaidia ku cleanse the colonies. So point yangu ilikuwa hivi, pia na sisi katika kipindi chetu, maana historia inafanya nini? Inajirudia. Watu wengi siku hizi magonjwa yako katika miili yao kwa kufanya nini? Kwa kukula kile ambacho Mungu alisema tusifanye nini? Unajua wakati nilikuwa primary, mwalimu alikuwa anauliza ni wangapi wanajua the sources of protein?
Kama wewe saa hii ungekuwa kwa class primary ungesema gani? Ingine? Eggs. Wewe? Milk. Unaona? Lakini tukiangalia kulingana na mtazamo wa Mungu, hizo zote ni nini? Ni second hand. Na zinatuletea madhara katika miili yetu. Sasa hicho ndicho kimechangia kipindi chetu watu kukua na nini? Magonjwa. Pia kitu kingine, hata ingawa sisi ambao tuko hapa, sisi ni akina nani? Wana matengenezo mko yote. Kama uko hapa, inua mkono juu. Asante. Hata sisi pia vile vile tumeathirika, hata ingawa tuko na kile chakula ambacho tunapaswa kukula kwa ajili ya kutusaidia kuwa na afya nzuri, tunakitumia kwa njia ama tunavitengeneza kwa njia ambayo haisaidii mwili wetu kukua na afya. Hello, tuko hapa? Sasa wacha tusome quotation moja. CD, Counsels on Diet, page 56. Counsels on Diet, 56. Let me confirm. Page 256, paragraph 3.
Inasema hivi,
256, paragraph 5.
Paragraph 5.
Naam.
Inasema hivi,
Yes.
we can have a variety of good, wholesome food.
Yaani tunaweza kuwa na vile vyakula ambavyo ni mzuri kwa afya yetu,
cooked in a healthful manner,
lakini zikitengenezwa kwa njia ambayo haistahili katika mwili wetu. Unaweza translate?
Inasema hivi.
Yes.
Inasema tunaweza kuwa na aina mbalimbali za chakula kizuri.
Naam. Yes.
Chenye kujenga.
Ngoja. Tunaweza kuwa na aina mbalimbali ya chakula kizuri cha kufanya nini?
kizuri Chenye kujenga.
Kwa mfano kuna mboga, tuko na mahindi, tuko na machungwa, tuko na hizo aina zote za chakula, na zinatusaidia kwa mwili wetu kufanya nini? Kutujenga ili tukue na afya mzuri.
Afya nzuri.
Tuendelee.
Kilichopikwa kwa njia yenye afya,
Kilichopikwa kwa njia yenye
afya, ili kiwe kitamu kwa wote,
ili kiwe kitamu kwa wote.
Ni muhimu kwa jinsi ya kupika.
Sasa hapo tunaambiwa kwamba ni muhimu kujua jinsi ya kufanya nini?
Ya kupika. Kupika vibaya husababisha magonjwa na hasira mbaya.
Kupika vibaya husababisha nini?
Magonjwa na hasira mbaya.
Na hasira.
Hasira mbaya.
Unashika, mbona mimi situmii nyama lakini niko na hasira,
Hasira.
Si ndio? Wewe ni mwanamke, umesema kwamba unajua nikikula nyama nakuwa na tabia kama za wale wanyama.
Wanyama.
Kama unakula nyama ya ndume unaanza kukua na ile hasira, si ndio?
Naam.
Lakini unasema mimi sikuli nyama, lakini uko na hasira.
Uko na hasira.
Ni kwa sababu umefanya nini? Umepika vibaya hata hiyo chakula ambayo ilikuwa mzuri.
Mzuri.
Tuko hapa na matengenezo, mko wapi? Habari ndio hiyo. Tuendelee.
Inasema hivi, mfumo huharibika,
Mfumo huo hufanya nini?
Unaharibika.
Yaani kuna kile chakula ukikula kinakusaidia hata usagaji kufanyika vizuri katika mwili.
Katika mwili.
Lakini sasa kwa sababu umekipika vibaya, hata kinafanya nini? Kinaharibu. Hata saa hii mwalimu Mtisia akisimama hapa kuanza kufundisha hii, ikifika kesho napata ya kwamba yote imetoka kwa sababu chakula ambayo ulikula Haikuwa imepikwa vizuri. Ehe, tuendelee.
Inasema na mambo ya mbinguni hayawezi kutambulika.
Leo unabii ikifundishwa hapa kuanzia vile tulianza hizi makambi hadi tutamatishe, utaenda nyumbani ukiwa wamama mko hapa, ninyi ndio mnakuanga wapi?
Jikoni.
Tukisoma in the book of Second Kings, the book of Second Kings 4 verse 40.
Inasema hivi. Inasema basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Ikawa walipokuwa katika kula chakula,
Na ikawa walipokuwa katika kula chakula,
wakapiga kelele wakasema,
wakapiga kelele wakasema, iko wapi?
mauti Imo sufuriani.
Mauti imo wapi?
Imo sufuriani.
Kwa hivyo chakula ndio inaleta nini?
Mauti.
Chakula ndio inaleta nini?
Mauti.
Na vile tulisoma katika kitabu cha Mwanzo, Adamu na Eve si walienda kucheza disco, ndio dhambi ikakuja. Walifanya nini? Walikula vizuri. Na sisi pia vile vile tunaweza kula vibaya, tuingie wapi?
Kwa mauti.
Kwa mauti. Kwa mauti. Hebu enda hiyo 256 paragraph ya chini inayofuata tusikie.
Inasema hivi.
Naam.
257 hii inasema
Ambayo inaanza na scanty ill, kitu kama hiyo.
Hiyo. Inasema hivi, chakula kingi
Chakula kingi
kisichopikwa vibaya huharibu damu kwa kudhoofisha viungo vya kutengeneza damu.
Ngoja kwanza, hiyo Kiswahili imesema aje?
Kisichopikwa vibaya.
Hebu soma kwa Kizungu alafu ndio.
Inasema scanty ill cooked food.
Kwa hivyo Kizungu na Kiswahili zinaendana? Ill cooked. Yaani hiyo chakula ambayo umepika ni naye bali mahututi iko ICU. Na wewe ndio unataka kuku? Haya, tuendelee kuenda chini. Ill cooked food
Inasema huharibu damu kwa kudhoofisha viungo vya
huharibu nini? Hello? Inaharibu nini?
Damu.
Na uhai wa mtu uko katika wapi?
Damu.
Sasa uko hai. Sasa tukitembea hapa sisi sote tumefanya nini?
Walking dead.
Nani tunakoma saa hii? Hello? Aya, kumbe sisi sote ni wagonjwa.
Marehemu.
Kwa hivyo before tuende kuambia watu diabetes, cancer, tuanze na sisi wenyewe. Oh. Kwa hivyo chakula ambacho tunakila kimepikwa vibaya, hata sisi kinasababisha magonjwa katika miili na mwisho wake ni nini?
yetu,
Ni mauti. Tuendelee.
Inasema hivi, na huleta magonjwa,
Na huleta magonjwa
pamoja na kuambatana na mishipa ya hasira na hasira mbaya.
Hasira na hasira,
Hasira mbaya.
Sasa ni mtu wa kule. Sasa mwenye anakula chakula ambacho kimepikwa vibaya yuko katika hali ya hatari
kubwa.
Tuendelee.
Inasema Waathiriwa wa upishi duni,
Naam. Eti
waathiriwa wa upishi duni wanahesabiwa kwa maelfu na makumi ya elfu.
Naam.
Juu ya makaburi mengi inaweza kuandikwa,
Naam. Juu ya makaburi mengi inaweza kuandikwa aje?
Yaani pale juu imeandikwa RIP.
Sasa utaenda ufute ile yenye imeandikwa rest in peace, ndio?
Unaandika hivi,
Walikufa kwa sababu hao ambao wako kwa hii kaburi wamekufa kwa sababu
ya kupika vibaya.
Wamama mko hapa? Nyinyi ndio captain wa wapi? Yaani unajua mimi wakati nilikuwa shule nilikuwa naenda na kuja late kitu kama saa 4. Alafu napika for 3 minutes na nimekula nimeosha vyombo. 3 minutes. Wewe kwako unapika dakika ngapi? 5. 5. Na hiyo ni ugali. Sasa chukua hiyo mahindi, si leo tumekula githeri. Githeri mlipika dakika 5. Mbona ugali unapika? Unajua ile mahindi ambayo ilitengeneza ugali ndio imetengeneza nini? Mbona hiyo githeri au kupika dakika 5, lakini ugali unapika dakika 5? Si unaona unakula ugali mbichi? Na unajidai wewe ni mwana matengenezo? Halo, tuko hapa. Tulikuwa tumeweka msingi, kesho tutakuja kuzungumzia kwa nenda
ndani.
Msianze kuogopa. Unaona nimeona wengine wameanza kuogopa hapa. Oh. Sasa tutafanya aje? Wengine wanaume saa hii vile naangalia wameanza kulaumu wakeo. Sasa nimekuwa nikikula chakula hivi. Nilikuwa nafikiria hapa kwa wana matengenezo ndio itakuwa Kumbe tena ndio na nimeharibu damu yangu hivi.
sawa.
Lakini wakati ni saa sianza kuwa na shaka. Wakati ni sisi tuko hapa kwa wiki mzima. Sisi tutajifundisha. Sasa tujifundishe kuhusu ugonjwa wa kisukari ama tujifundishe jinsi ya kupika kwanza? Zote. Asante. Kupika kwanza
muhimu kwanza. Kuzuia ni bora kuliko kutibu.
MH 128 paragraph. Watu wameanza kusuka. Na leo ni first day. Tulikuwa tunaweka msingi. So ya kesho ndio tutaanza kufanya nini? MH 128 paragraph.
Inasema sana
uangalifu mdogo sana
kwa ujumla hupewa uhifadhi wa afya. Kuzuia kujua jinsi kutibu wakati wa.
Kwa hivyo mmesema tuzuie kwanza njia ya kufanya. Oh. Tutaenda kujifundisha. Si ndio?
Na
maana mwili wetu ndio kama project manager. Wangapi wanafanya mjengo? Si kwa site kuna kuanga na manager. Yaani kila kitu kikikuja manager lazima afanye nini? Aconfirm zimefika ngapi. Na zikiingia kwa store lazima aconfirm. Na sisi kila kitu ambacho tunakuwa kina mwili wetu lazima kipitie wapi? Kwa manager.
Confirm.
Iko confirm. So lazima tuanze na manager, si ndio? Wewe ukienda site simiti zimefika 50, manager ameandika ni 50 zimefika. Alafu jioni unaenda kuuliza Mtu wa mjengo ama ni mmoja?
Moja.
So lazima tuanze na nani? Lazima tuanze na manager. Tuko pamoja? Naona watu wameshangaa. Wameshindwa hii ni nini tena? Lakini tutaenda tu pole pole. Msishtuke. Sawa? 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 Wewe mwenye uko na gharama. Sawa? So ugonjwa wa mwili lazima kwanza tu chanzo ndio tuweze kufanya nini? Kutibu. Hebu tusome Ministry of Healing 127 paragraph 1. Ministry of Healing 127 paragraph 1.
Inasema hivi, inasema tumaini pekee la mambo bora
Naam. Tumaini pekee la mambo bora
ni katika elimu ya watu katika kanuni sahihi.
elimu katika watu, elimu sahihi.
Let physician teach the people
Wacha matabibu wafundishe watu kwamba
nguvu za kurejesha
nguvu za kurejesha afya
hazipo katika madawa ya
haziko katika madawa ya kulevya,
lakini kwa asili.
Lakini kwa asili, si tumesoma hapa moja ambayo inapatikana katika kitabu cha Mwanzo 3:18. Tumeona kwamba miiba na michongoma, si ndio? Nimesikia wengine wakisema drugs ndio madawa ya drugs. Yeah, madawa ya hospitali
Hapa imetaja ni ya kulevya. Hizo madawa ni za kulevya.
Maana tukisoma in the book of nafikiri 2 SM 450 paragraph 2 inasema kwamba kati ya ukijumuisha magonjwa yote hapa duniani kutumia tembe imeua maelfu na maelfu ya watu kulingana na hayo magonjwa yote kama ungeyajumuisha yo. Sasa wewe useme umeumwa na kichwa, umeenda kuchukua umesikia shida gani, umeenda kuchukua action, si ndio? Last week nilienda kuona mgonjwa fulani alikuwa na shida ya diabetes, na mimi nikamweleza shida ambayo yeye kukuwa na diabetes, nikamwambia shida ya drug medication, na akasema hiyo ni ukweli kabisa, kwa sababu mimi tangu nianze kuugua sijawahi enda hospitali kupimwa, lakini nikisikia shida fulani naenda kwa chemist, tena mimi ndiye naambia daktari ya kwamba nipe dawa fulani. Yeye mwenyewe alikiri akasema hiyo ni ukweli. Na fika sasa mahali anasema hata hizo dawa sifanye nini, sisitaki kabisa, na asili, na tulimpea dawa za asili ambazo atatumia kwa ajili ya kushusha kisukari, ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo drugs ni hatari sana katika miili yetu. Drugs. Tuendelee na ilikuwa Ministry of Healing page 127 paragraph 1.
Inasema hivi, ugonjwa juhudi ya asili ya kuachilia mfumo,
Ugonjwa ni juhudi ya asili kufanya nini?
Kuachilia mfumo.
Kuachilia mfumo. Yaani ugonjwa ukikuja katika miili yetu umeachiliwa na nini? Na asili, si ndio? Na tutaenda kuangalia dawa 8 za asili ambazo tutazipata kwa ajili ya kuwa na mzuri. Sio? Wacha kwanza tuende huko tuziangalie paragraph 2.
Inasema hivi, pure air,
Pure
sunlight,
sunlight, abstemiousness,
alafu rest, exercise,
rest, niandike hapa air, water, ama oh, ilikuwa sunlight. Wacha tuende na hiyo sunlight. Abstemiousness ilikuwa hapo, si ndio? Ndio hiyo temperance. Haya, rest. Ingine ni gani?
Exercise,
Exercise. Ingine ni gani?
Proper diet,
Proper diet,
use of water,
water. Ingine ni
trust in divine power.
Divine power.
These are the true remedies.
Hapo imemaliza ikisema these are the true Remedies.
remedies.
Ziko ngapi? Kwa hivyo tukikosa kusifuata hizi, magonjwa inafanya nini? Vile tumeweza kusoma hapo juu. Kwa hivyo mwili wetu ukikosa kufuata hizi, nini inakuja? Magonjwa inakuja. Magonjwa inakuja. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunafuata hizi kwa ajili ya kuleta afya katika mwili wetu. Na pengine kama ugonjwa umekuja, tufuate hizi zote ndiposa tuwe na afya mzuri.
afya mzuri
Lakini saa hii kama wewe medical missionary ukipatana na mtu ambaye ako na shida ya shinikizo la damu, umwambie hii na hii na hii na hii ndio inaleta shinikizo la damu. Kwa mfano, ulaji wa nyama, atakusikiliza? Atasema sasa medical missionary ameniambia hii nyama ndio inaleta shinikizo la damu. Atakusikiliza? Lakini wacha aende hospitali, daktari amwambie wachana na nyama, atasikia? Mbio sana. Kwa hivyo ujumbe ambao tuko nao ni ujumbe wa kusaidia huko nje, lakini kwa sababu wanadamu wameweka matumaini yao yote kwa wanadamu wenzao, ndio maana hawawezi wakafanya nini? Wakapata uponyaji. Na ndio maana tunaona wana ngapi? Sawa. Ndio maana tunaona wana wa Misri wanawekewa magonjwa kwa kutofanya nini? Kutofuata sheria za Mungu. Na sisi tukikosa pia vile vile magonjwa yanakuja. Magonjwa yanakuja. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunafuata yote. Tukisoma in the book of Jeremiah, Jeremiah 6 verse 19.
Inasema hivi, sikia e nchi,
Sikia e nchi,
tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa,
tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa,
na matunda ya mawazo yao,
naam matunda ya mawazo yao. Yaani saa hii kama mtu ako na shida ya diabetes, ukienda nyumbani kwake unaweza fikiria amefungua chemist. Kama kuna watoto, syrup ziko hapo juu kwa drawer. Unaweza fikiria anataka kufungua chemist.
Chemist.
Tuendelee.
Inasema hivi, na matunda ya mawazo yao,
Naam, badala ya kufuata asili wamefuata Mawazo yao.
mawazo yao.
Wanafikiria kwamba uponyaji unapatikana ndani ya hizo vitu.
Hizo vitu.
Kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu,
Hawakusikiliza, hawakufuata sheria.
Tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa.
Ndio hiyo. Wamefanya nini? Wameikataa. Kimwambia hii na hii ndio inaleta shida, anacheka anaenda. Kama mwingine nilimpata, ilikuwa Thursday. Kaniambia kuna mzee mwingine amekufa huko. Ametuacha vibaya sana. Nikamuuliza ni nini imemuua? Ni prostate cancer. Na mimi nikataka kujua huyu mtu anaelewa kitu yenye anaongea. Nikamuuliza ni nini inaleta prostate cancer? Si ni nini? Kutokunywa majani ya kutosha. Daktari aliniambia hivyo. Nilistuka. Daktari alifanya nini?
Alimwambia
Hatari sana. Kwa hivyo tukimalizia andiko la mwisho, Yeremia 9 mstari wake ni wa 13.
9:13 Yeremia inasema, naye Bwana asema, ni kwa sababu wameacha sheria yangu
Yes. Naye Bwana asema, ni kwa sababu wameiacha sheria yangu
niliyoweka mbele yao, wala hawakuitii sauti yangu, wala kuenenda katika hiyo, bali wameenenda katika ushupavu wa mioyo yao wenyewe,
Wameenda katika ushupavu wa mioyo yao
wenyewe, na kuandamana na mabahali
na wameandamana na mabahali.
Na mabahali.
Ndio maana ukienda hospitali yoyote iko na msalaba, na kwa hiyo msalaba kuna nini? Wameandamana na nani?
Na mabahali.
Na tunaona huko mwanzo nyoka alikuwa
mwerevu.
Tutamalizia hapo.
Yenyewe ni mwerevu.
Si tunakuanga na kipindi ya QA. Wenye wako na maswali andika chini. QA ikifika tunaishughulikia. Sawa? Tutamalizia hapo na ombi. Mtakatifu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu, tunasema asante kwa muda huu ambao umetukirimia kwa ajili ya kufundisha jinsi ambavyo tutaweza kutunza miili yetu. Na hakika tumeweza kuona kwamba umetupea vyakula ambavyo tunastahili kukula kwa ajili ya kutupea afya mzuri, lakini kwa sababu hatujaweza kujua njia ya kuvitengeneza, Mfalme, hakika tumeathirika na tunastahili kifo. Lakini tunajua kwamba muda bado uko wa kuendelea kutufundisha. Tutakapokuwa tukiendelea na mafundisho yetu, tunaomba kwamba utujaze na hekima yako ili tufanye yaliyo mapenzi ya kwako. Sasa tunapotamatisha, tunajikabidhi mikononi mwako na vipindi vingine vitakavyoendelea. Mwalimu atakayesimama mbele yetu, endelea kumjalia na hekima na maarifa kwa ajili ya kusikia kutoka kwa maandiko yako matakatifu. Sasa hili ndilo ombi letu, na ni kupitia jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen.